Ukianza na majina yako, karibu sana. Na kwa nini umeamua kuchukua fomu ya ubunge? Karibu sana mzee, unaitwa nani?
Asante. Naitwa Barnabas Gurtu AKONAAY. Nimechukua fomu hii bila kushawishiwa na mtu yoyote. Chama cha Mapinduzi nimekitumikia muda mwingi, takriban miaka 15 kutoka kipindi cha awamu ile ya pili, rais wa pili, nikatoka naye nikaingia kwenye mfumo wa vyama vingi enzi ya Rais Mkapa. Nikafanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi miaka kama 15 nikijumlisha miaka hiyo yote kutoka kwa Mwinyi hadi kwa Mkapa. Vile vile nimekaimu nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji cha Dulaka kama miaka 3 hivi.
Amka tu na kaimu tu.
Nimekaimu, sijagombea, nisikudanganye. Huwa nasema ukweli.
Yaani wananchi wamependekeza tu wewe ukaimu nafasi.
Mi nimekaimu ile nafasi, mwenyekiti wa kitongoji amehama. Vile vile nimekuwa mwalimu wa elimu ya Gombaru ya watu wazima chini ya ofisi ya mwalimu mkuu miaka ile ya Mwinyi, mwanzo nilipomaliza shule. Kwa hiyo mheshimiwa, baba.
Sasa mgombea, pindi wana Babati vijijini wakikupa ridhaa, watarajie nini kwako sasa?
Sasa kwa kuwa nimetumika kwenye CCM nikaona si vibaya mimi vile vile nikagombea nafasi hiyo.
Watarajie nini kwako sasa pindi pengine ukipewa ridhaa ya kuongoza hili jimbo la Babati vijijini?
Nina uwezo upo, akili timamu ipo. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuweza kazi hiyo.
Kwa sasa hivi una miaka mingapi mzee wetu?
Sasa hivi nina miaka 61.
61.
Nimezaliwa mwaka 64.
Kwa hiyo mchaka mchaka unauweza.
Chaka mchaka mnaweza na kupitiliza pengine. Mtaniona kazini. Nipeni kura za ndio, kazi iendelee.
Kwa miaka 5 hii ya uongozi wa Dr. Samia, ni mambo gani ambayo umejifunza?
Kwenye kipindi hiki cha Mama Samia kwa kweli sikuwa kazini, isipokuwa shughuli inaenda vizuri tu. Lakini sasa tutaendelea nayo kazi hizo, tutaendeleza kufanya kazi, kazi iendelee. Maeneo ambayo hayajafanyiwa kazi na mwenzangu wa mbele pengine kasahau au pengine muda umeisha, na mimi nitaendeleza.
Utaendeleza pale alipoishi.
Mimi nitaendeleza. Yaani maana yake nitakapokuwa kazini, ya kwanza kumaliza viporo mbalimbali. Ndio mengine yaje, yani anze nayo mimi. Hii ndio kazi yangu.
Kama nini? Koro moja wapo ambao
Viporo mbalimbali, barabara ambayo bado haijakamilika ni moja ya kazi. Majengo ambayo yamebakia lenta ni moja ya kazi. Hizo kazi mimi nitamalizia.
Umesema unatokea kijiji gani?
Mimi kwa ujumla nilipua lipua ile. Malizia malizia maana yake.
Wewe ni mzee kuja kumaliza.
Iliyobaki malizia, anza na mengine.
Nzuri sana. Umetokea kata gani?
Mimi nimetoka kata ya Dabil, kijiji kimoja kinaitwa Sabilo.
Sabilo. Katikati ya Boma na Dareda.
Kusini. Kusini kijiji cha mwisho kwa kusini, wilaya, mpakani na wilaya Hanang. Mimi najihusisha na shughuli ndogo ndogo hizi za kilimo, ni mambo madogo madogo haya. Kulima.
Ni mkulima mkubwa.
Sio mkulima mkubwa, mkulima mdogo. Wa kujitafutia gunia mbili tatu. Niko hivyo.
Kwa nataka ukawasemee wananchi wako wakiwemo wakulima.
Nikawasemee wananchi wa jimbo hili la Babati vijijini, uwezo upo wa kusema. Mtaniona bungeni. Asante. Naitwa Barnabas Gurtu AKONAAY. Nitachangamsha jimbo. Nipeni kura nichangamshe jimbo.
Wewe kabla sadaka haijatolewa kwanza,